E bana, mambo ni mengi ama mambo yanazidi kuwa mengi alafu muda ni mchache. E bana, bado tuko na Kajala lakini pamoja na mtoto wake Paula. Kumekuwa na vitu vingi sana vinavyoendelea wakivifanya watu hawa, bata kwa sana, vacation kwa sana, lakini pia kuna mafumbo mengi mengi ambayo Kajala amekuwa akiyatuma kupitia Insta story zake huko Instagram na mambo mengi sana yanayoendana na hili jambo ambalo tetesi zilizuka ama maneno mengi sana yalisambaa kuhusiana na penzi lao kukatika ama wawili hao kuachana. Namzungumzia Kajala na Harmonize, ambapo sababu kubwa ilielezeka kwamba Paula ndo amesababisha hayo yote, ati Harmonize alikuwa pale kwa Kajala, alikuwa anapita tu yani kama njia ili aweze kumpata Paula. Sasa mambo yakawa mengi, unaona Kajala naye akafanya maamuzi magumu. Sitaki kurudia kule, lakini ishu kubwa nataka nikupe mwendelezo. Nilikupromise kwamba nitakuwa na kujuza vitu vingi sana kuhusiana na hii ishu ambavyo vinakuwa ama ambavyo vitakuwa vikitokea kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa upande mwingine bana, Juma Lokole kuna video ambayo ameiposti, na sio Juma Lokole, hata Keroma Story pia hiyo video pia ameiposti. Ni design fulani hivi Juma Lokole yuko na Kajala pamoja na Paula. Sasa unajiuliza kwamba Juma Lokole ni team WCB, huku Konde alienda kufanya nini? Au ndo ile ni anawavuta taratibu, au kwamba yani Kajala ameamua kutoka Konde Boy, kutoka kule Konde Gang kwa sababu hawaelewelewi, ameamua kuhamia Usafini, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Wewe mwenyewe unafahamu kwamba tayari ushabiki Kajala alishautoa kutoka kwa Wasafi amepeleka kwa Harmonize kule kwenye Konde Gang, na hiyo yote ni kwa sababu alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize, na unajua kabisa kwamba ukipenda boga basi penda na ua lake, kwamba ni kwa namna moja ama nyingine mtu unayempenda unatakiwa umsapoti kwa kila kitu ambacho anakifanya. Hata kama ulikuwa na ushabiki wa sehemu nyingine, inabidi uanze kumshabikia yeye, uache tena utimu, hasa kwenye mambo haya wasanii sanii, burudani na vitu vingine kama hivyo. Na ndivyo ilivyotokea. Kajala alijisacrifice, yani alijitoa maisha yake na moyo wake wote kwenda kwa Harmonize, kwa akawa anamsupport kwa kila jambo. Sasa hivi tunaona ni kitu cha kigeni kidogo kumuona Kajala tena amepiga picha na Harmonize, I mean, amepiga picha na Juma Lokole, alafu unajua Juma Lokole ni mtu wa karibu zaidi na familia ya Diamond Platnumz. Ndio hapo watu wanaanza kuwa na maswali. Lakini Kajala ameshambuliwa sana kuhusiana na hizi post jamani. Watu wamemtoa akili Kajala. Umwambie Kajala basi tulikuwa tunakuheshimu, tulikuwa tunamuona mtu wa maana, kumbe hauna hata maana. Hizo zote yani kwa nini unahangaika? Kwa nini usitulie? Okay, basi limeshatokea kwamba umeachana naye. Mnajua ninyewe kama ni ukweli ama ni vipi. Lakini kwa nini usitulie basi uepukane na hizi drama kwamba yani tangu igundulike kwamba ameachana, unajua Kajala hajatulia. Kuna vitu ambavyo yani kila siku kuna vitu ambavyo anaviandika. Kila siku kuna jambo ambalo analifanya, ni vitu ambavyo vinazidi kuaminisha watu kwamba ni kweli huenda hao watu wapo kwenye mapenzi, lakini mwingine wanaona ni kama ni kiki, unaona. Juma Lokole alipost hiyo video then akaandika The Masanja's Family, then akaendelea kusema jamani, kwenye ile tattoo tunaandika Haji Manara kama shabiki wa Simba, msiwe na wasiwasi. Aise, then akamtagi pale Kajala na mtoto wake Paula, the real Paula Kajala. Yani amesema hapa the Masanja's Family kwa maana ya kwamba kwenye hiyo video yeye Juma Lokole alikuwa anazungumza kwa habari ya kwamba yani alikuwa anajitambulisha kwamba oh, niko na Paula, nipo na Kajala na mimi hapa ni Juma Lokole Masanja. Akajisema kabisa kwamba mimi Juma Lokole Masanja. Ndio maana hapa akaandika the Masanja's Family kwamba nao pia ni wanafamilia. Lakini sijui umeelewa kwamba hii kwenye tattoo tunaandika Haji Manara kama shabiki wa Simba, msiwe na wasi. Sijaelewa kwamba yani shabiki wa Simba ndo kamia WCB ama unajua kuna vitu ambavyo hatuvielewi. Na hii video sijui kama ni ya zamani, hatujui, la maana unajua kuna vitu ambavyo vinafufuliwa. Kwa hiyo huenda hata hii video pia ni ya muda mrefu, sema tu ndo hivyo imepostiwa sasa hivi, lakini ni watu wengi wameona ni kama ni video ya sasa hivi. Unaona, kwa sababu Kajala na mama yake I mean Kajala na mtoto wake Paula walikuwa Kilimanjaro, lakini sasa hivi wamerudi zao Bongo. Pasaka nzima walikuwa kule, lakini sasa hivi wako Bongo. Kwa hiyo huenda ni kweli. Sasa watu waka comment hapa kwa Juma Lokole, tukamwambia da Juma Lokole wewe ukipanga lako lazima tu lifanyike. Aunty Ezekiel nimeona comment yake amesema jamani jamani. Amesema Juma jamani, akaweka vimoji vya kunyoosha mikono juu, kwamba amemshindwa tabia, na akaweka vimoji vya kucheka. Lakini Esma Platnumz akasema we kaka kiboko.
Mwingine akasema yani Juma umetia fitina mpaka wamekuwa upande wako. Umeona? Dida akasema ka huyu mwingine akacheka sana. Mwingine akasema ah, wewe kiumbe wa laki tena. Yani kila mmoja yani tuseme ni kama amekuwa yani da, yani mtu unafikiria Juma hivi kafanyaje fanyaje mpaka kuwachota hao wakina Kajala na Paula kuingia kwenye upande huu wake, na unafahamu kabisa kama Juma Lokole ni WCB dam dam. Jamani, Mambo haya ngoja tuendelee tuone itakavyokuwa.
Familia naitwa Lokole Masanja.
Anyway, comment zinaendelea. Umesema da, yani Kajala nimemchukia ghafla.
Lokole Masanja in town. Sina kazi
Mwingine akasema afu hapa anaonekana mjinga Kajala, anaonekana mjinga ni Kajala maskini. Huyu anasema kweli huyo dada na mwanae wanatia aibu, najisikia aibu mimi kama mwanamke. Unaona? Hapa akasema kesho tu utawachamba. Yaani anamwambia Juma Lokole kwamba hapo unajifanya ni mabesti zako lakini kesho tu unaweza ukawachamba. Huyu anasema Juma sikuwezi, nimekuvulia kofia, nimecheka sana. Huyu anasema Watanzania ni wanafiki sijawahi kuona. Harmonize usideti tena na mijimama ise, yani wanakera. Huyu hapa anasema hivi Lokole umefikaje huko? Huyu anasema jamani mimi sielewi Juma ni mtu wa aina gani?
Masanja.
Hey, kwa kweli.
Lokole Masanja in town.
Mwingine akasema tukiambiwaga wanawake mwalimu wetu kipofu tunajifanye kukataa.
Sina kazi ngumu.
Lo, Kajala bana, unajidhalilisha wallahi. Sasa siku ile ulituandikia barua ule wa nini kujifanya mwanao anasoma kumbe ngoja nisimalizie. Comment ndo hizo, lakini kwa upande wake Kerema Story naye akaipost hiyo hiyo video then akaandika kwani imekuwaje tena? Akacheka sana then akaandika Kajala na mwanae wamehamia WCB. Huyu alikuwa Diamond Platnumz kafanya makusudi, huyu atakuwa Diamond Platnumz kafanya makusudi kabisa kumkomoa Harmonize. Unaona, kwa hiyo watu wanaona kama Diamond ama Team WCB wamefanya makusudi kumkomoa Harmonize, kwamba kuzidi kuchukua watu, kuzidi kuwabeba, kuwachota, kwamba yani wewe umekiona ni cha nini, wenzio tulikuwa tunajiuliza tutakipata lini.
Naitwa Lokole Masanja. Lokole Masanja in town.
Kwa hiyo umewaacha, umewakera, sisi tunawasogeza kwetu. Comment nyingi kwenye posti pia Kerema Story, watu sasa hapa ndo wakaanza kumchamba sana Kajala. Huyu mwingine akasema hizi chuki zao ndo zinafanya ni mkubali kinoma Harmonize. Huyu anasema hawana akili Kajala na mwanae, wanatafuta kiki kwa nguvu ya mwanae tu. Mwingine akasema huyu mwanamke ndo anayesababisha mwanae kutwa atukanwe kwenye mitandao. Baada ya kumfunza heshima na nidhamu, yeye anamfundisha ujinga ili mradi waongelewe kila siku. Kiufupi Kajala ni mpumbavu wa mwisho, nimemchukia kuanzia sasa.
Naitwa Lokole
Huyu anasema huyo Kajala naye hana akili, maana hiyo WCB ndo
Masanja. Lokole Masanja in town.
imemdhalilisha mwanae kwa mavideo machafu, alafu leo hii anakuwa karibu nao. Huyu mama anajidhalilisha sana, yeye na mtoto wake, njaa mbaya sana. Hata kama kalipwa pesa atakula, ataishi, itaisha, alafu ataendelea kudharaulika tu. Huyu anasema hawa ni wapuuzi sana, mtu na mwanae, nimewachukia mno, lo kubwa jinga. Mwingine akasema nilikuwaga najua Kajala ni mwanamke anayejielewa na aliyejitahidi kutulia katika Bongo Movie, kumbe na yeye ni wale wale. Ni kibaya zaidi, anatumika yeye na mtoto wake. Aise.
Naitwa Lokole Masanja.
Mwingine akasema
Lokole Masanja in town. Sina kazi ngumu.
komenti zinazidi kuwa nyingi. Mwingine akasema alijitahidi kweli but kuingilia kazi ya Mungu ndo mtihani. Makonde mbishi kweli, msishangae kesho yako, kesho yuko na wema. Anyway, mwingine akasema alosema anyway, ngoja nisisome. Huyu anasema da kweli tatizo. Kwa hiyo huyo Kajala alivyoona nyota yake imefika. Huyu anasema Juma Lokole hatuna wasiwasi naye hapo, hana madhara.
Familia naitwa Lokole Masanja.
I say comment nyingi sana. Mwingine anasema
Lokole Masanja in town.
nimeanza kumuelewa H Baba anachomaanisha tangu leo anaposema Harmonize ana vita kubwa kutoka WCB. Du jamani, mambo kama haya yanaumiza sana. Huyu anasema da kweli, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Dunia mwanamke asiyejitambua maisha yote, ukimtazama kiki kipaji chake cha uso unamuona kabisa ni mwehu. Huyu anasema yani huyu sijui ni kwa nini Diamond kila posti. Anyway, ngoja nisisome, sijaelewa vizuri. Kwa comment ndo hivyo. Mwingine akasema kumbe walikuwa wanaona Harmonize anafaidi. Haya, kwa kuwa hao ni Comment nyingine ni ngumu kuzisoma.
Familia naitwa Masanja. Lokole Masanja in town.
Huyu anasema hafu baadaye aende akaisumbue serikali aseme Lokole aliwanywesha pombe Kajala Frida kubwa jinga mama zima hivyo.
Sina kazi Nawapenda jamani, nawapenda sana.
Huyu akasema tena mbona nayakubali maneno ya H Baba, mtu mmoja anaumiza vichwa WCB nzima mpaka Wasafi Media yote. Kwa umeona jinsi ambavyo ipo. Si comment ni nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Huyu hapa anasema huyu mama asije kutuletea waraka hapa kuhusu mwanae na kuanza kulaumu watu tena, maana anayapenda anayoyafanya mwanae. Huyu hapa anasema ukweli Kajala umejishusha kabisa, umekuwa mtu wa ajabu sana.
Pia naitwa Lokole Masanja.
Pia huyu mtoto
Lokole Masanja in town.
anamharibu, mpe baba yake amalize shule, wewe endelea na kiki, lakini watu hatujapenda kabisa.
Nawapenda sana.
Kwa unaona namna ambavyo watu wamemshambulia Kajala kutokana na hili ambalo limefanyika, kwamba imekuwaje yeye ameenda tena WCB, na imekuwaje WCB tena wameweka urafiki naye, Juma Lokole amempataje pataje? Unajua mtu unajiuliza maswali mengi sana alafu upate majibu kwamba Kajala ni kitu gani ambacho anakitafuta. Watu wamemshusha hadhi sana, mwambia wewe ndio unayesababisha mwanao au hivyo, alafu ole wako baadaye tumalizie bando letu katika kusoma miwaraka yako mirefu ukisema mtoto wako amenyweshwa pombe, sijui amefanya nini, sijui ukimlaumu Hamisa Mobetto, wakati hayo unayoyafanya unaona kabisa kwamba mtoto wako unampoteza.
Naitwa Lokole Masanja.
Yaani kwako mtazamo wako ni upi?
Lokole Masanja in town.
Unahisi ni kwa nini Kajala yuko na Juma Lokole? Ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Nakupenda jamani, nawapenda sana.
Tudrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mimi hapa ni Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.